Bidhaa zingine za viwanda, za mashambani zitasafirishwa kwa urahisi. Kwa hiyo utakuwa unakuza uchumi wa nchi yako au wa mahali pako, uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa mkoa na uchumi wa nchi nzima kwa maendeleo ya miundombinu ya barabara. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kufikia tamati ya mkutano huu, washiriki wote tuwe na uelewa wa pamoja kuhusu mambo yafuatayo. Sababu za kudhibiti uzito wa magari, lazima tuelewe sababu gani, lakini vile vile sheria na kanuni zinazotumika wakati wa kupima uzito wa magari, aina ya magari yanayotakiwa kupima uzito kwenye mizani, viwango vya uzito vinavyokubalika kisheria na taarifa muhimu zinazotakiwa wakati wa upimaji wa magari. Niseme tu kwamba haya mambo tukishakufahamu yasiishie humu ndani katika ukumbi huu. Haya mambo yakishafahamika, sisi wadau, sisi waandishi wa habari tuwe na fursa ya kuwaelimisha wadau wengine. Kwanza immediate subordinate wetu, wale ambao tunafanya nao kazi. Kuna madereva, kuna makondakta, kuna makarani, kuna hata abiria, hata wale ambao tunawabebea hiyo mizigo, tunapaswa kuwaelimisha waelewe hii sheria ya kudhibiti uzito wa barabara.
Kama mnavyofahamu, Tanga ni mkoa ambao unaongoza kwa ajili ya wasafirishaji, transporters. Magari mengi yanaenda DRC, yanaenda Rwanda, yanaenda Burundi na humu ndani. Kwa hiyo hii elimu ambayo tutatoa leo ya sheria 2016 na kanuni zake za 2018 ya Afrika Mashariki itawasaidia sana wasafirishaji wetu ili wasiweze kuzidisha mizigo kwenye mizani yetu. Tunafahamu Tanga tuna mizani mingi, tuna mizani kule Ororo, tuna mizani Pongwe, tuna mizani Misima kwa kule Handeni na kwa Chaga. Kwa hiyo ni fursa kwao kupata hiyo elimu. Mara nyingi sana unakuta wakifika kwenye mizani wanazidisha, tunaambia mizani tumezidi, gari limezidi. Sasa unakuta wengi sana waelewi, unakuta wanalalamika au na pale sometimes wanadhania labda wafanyakazi wa TANROADS wanataka rushwa. Ukipiga pale kuna namba za TAKUKURU, namba za nini, tunajaribu kuelimisha wote, lakini baadaye wanaelewa, wengine hawaelewi. Lakini kwa hii fursa ya leo ya semina kidogo itapunguza matatizo ambayo yaliyopo kati ya sisi TANROADS ambao tunafanya pale kazi ya mizani na wao. Lakini lengo kubwa, barabara zetu zisizidishe, amini uzito usije uzidishe ili kuharibu zile barabara.
Kazi zetu zinahusisha kukutana zaidi na wadau wa usafirishaji tunapokuwa kwenye mizani, na malalamiko mengi yanayokuja ni kutokuelewa sheria, kwamba unamwambia kwa nini umezidisha uzito, labda kwa nini unatembea labda huna kibali cha mzigo maalum. Maana kuna ile mizigo ambayo ni mipana mikubwa, inatakiwa iwe ina conditions za kuisafirisha, na wizara ndio inatoa kile kibali. Na sisi kwa hii sheria yetu sisi hatujui kule wenzetu wana nini, lakini sheria ni ya East Africa, na sisi nchi zote za Afrika Mashariki tuwe na lugha moja, vibali vya mizigo maalum viweje. Basi yote hiyo ni kutokana na kila nchi imeamua kutekelezaje, lakini sisi tunafuata sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo sasa sisi hatucheleweshi mizigo ya watu, kwa sababu tukifuata ile sheria na wao wakaelewa ile sheria, basi tunakuwa tunaenda smooth.
Kwa swala la gari kupima katika mzani mmoja ikawa sawa na katika mzani unaofuata akaenda kuzidi, ina sababu nyingi. Lakini sababu ya kwanza ni kwamba mzigo tuna limit kwa upande wa Excel na tuna limit upande wa EVM. Gari linaweza likaanza likiwa liko compliant, lakini imekosa safari, mzigo ukahama kutoka Excel moja kwenda kwenye Excel kundi lingine la Excel. Kwa hiyo hiyo moja ikawa ni factor moja.